Kwanza manispaa ya Kigamboni, nina uhakika watu wengine ni wageni, hamjawahi kufika. Hii ndio Kigamboni. Tumeambiwa hapa wengine wametoka Zanzibar. Zanzibar na Kigamboni tuna undugu fulani, hata mazingira. Kwani nyie hamjagundua? Mmegundua eh? Jamani, karibuni sana. Mimi nashukuru sana, tuna mradi hapa ambao na sisi tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana. Chuo nani Anatoglo kusema kweli tunashirikiana vizuri sana sana na katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana pengine naona hata mkuu wa chuo pengine na nyinyi wameona ni bora mtusalimie. Mimi nashukuru kwa niaba ya taasisi, nasema karibuni sana. Natambua sasa uwepo wenu. Kama patakuwa na jambo ambalo mtahitaji usaidizi, kusema kweli kama taasisi tutawasaidia kadri itakavyowezekana.
Naitwa Mwanahamis Adam Amer, ni naibu katibu mkuu taaluma, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tumekuja hapa Dar es Salaam ambapo tuko kwa ziara ya kutembelea FDC, yani Folk Development Centers, ni vituo vya maendeleo ya wananchi ambapo vipo hapa huku Tanzania bara. Tumeambiwa vipo kama 54 hapa ambapo vinatoa mafunzo kwa vijana mbalimbali ambao hawako katika mfumo rasmi. Kwa hiyo lengo la ziara yetu ni kuja kuangalia mafunzo gani yanatolewa na sisi tunaweza kujifunza kitu gani. Hii ziara tumeanzia hapa na kituo hichi cha Kigamboni, baadaye tutakwenda na kituo cha Kilwa kuangalia hizo program mbalimbali ambazo zinatolewa. Hii ziara imedhaminiwa na tunaita KTO, Karibu Tanzania Organization, ambao wao wanatoa support kubwa sana katika hivi vituo hivi. Kuna program mbalimbali ambazo wanaziendesha. Kuna program wanaita Mpira ni Fursa, ambapo wanafundisha watoto skills za mpira, baadaye wanajiendeleza. Kuna program wanaita Elimu Haina Mwisho, ambao pia wanatoa programu hizo kwa vijana ambao walipata kwa bahati mbaya ujauzito au challenge mbalimbali zilizowakosesha kuendelea na elimu katika mfumo rasmi. Kwa hiyo wanawachukua na kuwaendeleza kielimu, baadaye wanaweza kujoin au kujiunga na program nyingine za juu zaidi au kuendelea na maisha yao wakiwa tayari wameshapata skills. Kwa hiyo lengo, tumejifunza mengi hapa kwa sababu tunaona kwamba ni vituo ambavyo vinatoa program vinawasaidia wanafunzi katika, haviko complex manake viko flexible. Tunakusudia tunaposema viko flexible manake kuna program wanasema vinatolewa mpaka za siku moja, siku mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, programu ambazo ni mahitaji ya jamii mwenyewe. Kijana au mtu au mwananchi ameona ana shida gani, anakuja kusema hapa yeye anataka skills za aina gani, anapewa zile skills, baadaye anatoka nje kwa ajili ya kwenda kufundishwa. Na hapa katika hizi FDC uzuri wake ni kwamba kwanza programu hizo si lazima ziwe na muda maalum, ndio hiyo ndio flexibility yenyewe. Kwa hiyo na sisi tumekuja kujifunza kule Zanzibar. Tuna VTA, mamlaka ya mafunzo ya mali, tuna elimu mbadala ambayo ina vituo viwili, kuna kituo cha Raha Leo na kituo cha Wingwi Pemba kule. Hivi ni vituo ambavyo pia navyo vinatoa skills, lakini katika tunapoangalia VTA wingi ni tunatoa vituo skills ambazo ni kwa ajili ya certification, wanafunzi wanapata na vyeti. Kwa hiyo tumekuja kujifunza hapa, tunaamini mambo mengi sana tutayapata zaidi. Tunaendelea katika kutembelea ziara na tutayachukua kule, na pia tumekaribisha wenzetu waje kule Zanzibar, wanaweza kujifunza mengi zaidi.
Chuo chetu kimepokea wageni leo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa maana ya Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kuja kutembelea kuona namna gani vyuo maendeleo ya wananchi vinaendeshwa sambamba na programu mbili tatu ambazo ni muhimu sana. Katika programu hizo ni programu ya elimu haina mwisho, kwa maana ya wale mabinti waliokatishwa masomo, na mpira fursa, na hasa kwa mabinti. Lakini pia tuna Tuna upande wa ECD kwa maana Early Child Development, ni upande wa kwamba pale tunakuwa na mafunzo kwa vijana ambao mama zao walikatishwa masomo. Sasa wenyewe wanakuwa tunakaa nao pale, tunawapa mafunzo ya elimu ya awali kwa ajili ya kuingia madarasa yale ya awali ya shule za msingi. Lakini mama yao anakuwa yupo katika mafunzo, anapata mafunzo kwa maana ya kwamba atapewa mafunzo kwa ajili ya ujuzi, lakini sambamba na kufundishwa masomo ya sekondari ambayo alikatishwa. Hivyo ugeni wetu wa kutoka visiwani Zanzibar wamekuja kuona namna gani tunaweza tukajadiliana nao, tukashare nao baadhi ya mambo ambayo ni muhimu zaidi katika kuhakikisha kijana wa Kitanzania na Mtanzania ambaye alikatishwa masomo yake kwa sababu mbalimbali anarudi katika fursa na kuweza kuendelea na mafunzo hayo na kurudia ndoto yake katika hali ya uzalishaji mali.